Nane. Huko askari wametapakaa, takuja kuisha. Alafu nyewe watu msiokuwa na mahusiano nyewe mkawiagi kujiua huko mabondeni kwenye maji. Usela nini oi oi. Sasa wewe kijana mzuri namna ile rafiki yangu unakuwa mvuta bangi. Chizi unasuka rasta, unajua maana yake? Watu waliokubuu na moshi kichwani ndo mizizi huwa naota ya bangi. Da, nakuonea huruma sana, ni kijana mmoja smart, lakini akili zako mbovu. Sasa wewe huku sasa hivi unapoenda huku utakuja kukamatwa. Alafu huni sio mzuri kwa jama kama wewe giant, una nyama. Ujue wewe hujajua kitu kimoja, sawa? Mimi kama mimi nikikuangalia hivi na kuonea mbali, sio mbali kutembea mpaka kule unapoenda, yani nakuona mbali, future yako naiona mbali sana, lakini kwa kuwa wewe tu bwege bwege umeamua kuwa katika kundi la wauni, basi umejiweka kwenye kundi la una kitu. Ndio naongea kuna kitu. Mimi nataka niwe msaada kwako, sawa? Nataka nikusaidie, si umenielewa? Yaani uachane na huu usela, uone huu uachane nao. Unasuka hivi vitu vijui, kula vitu ambavyo vinastahiki. Yaani hapa mimi nikipita sehemu yoyote yenye mtu mzima ananiona mimi mstaarabu, napewa mke, naoa, yaani vyovyote hivi inaonekana. Ila wewe hapo ukipita unaonekana muuni, teja ulioshindikana na maisha. Nataka nikusaidie kitu kimoja, sawa? Nikusaidie kitu kimoja. Safi, wewe una mwili mzuri wa suti, ukivaa suti casual, ile suti unapiga hivi nani fulani, unapiga shati fulani, koti ukitoa hizi hapa, safi kabisa. Sasa sikiliza, wewe una elimu gani?
Mimi nina degree ya clearing and forwarding.
Clear?
Clearing and forwarding.
Ah, wewe una clear clear vitu ambavyo vinakuwa vinaenda tofauti, yani unaibaiba. Yaani mtu akishikilia simu yake hivi unaona hana cha kufanya, unaiclear ile.
Hapana.
Wizi huo, utafungwa.
Hapana.
Mshamba wewe. Sasa
Labda nikurekebishe kidogo hapo. Clearing and forwarding tunahusiana na mambo ya
Wewe wizi huo, clearing and forwarding nini wewe? Yaani clearing ni chukua, forwarding kimbia. Si umenielewa? Clear, mimi naelewa, mimi na elimu wewe. Wewe mimi na elimu. Yaani clear, una clear mtu ambaye yuko tu mambo hadharani hivi, amekaa na mkoba wake au simu umepita nayo. Forward ndo unakimbia hivi. Forward hata kwenye deki ipo. Unapeleka mbele, inaitwa kupeleka mbele. Sasa wewe unakuwa unakimbia mbele. Acha wizi, utakuja kufa kijana bado mdogo na mashavu mazuri ya kuvaa suti, una mwili mzuri. Ukivaa unapendeza, ukikaa kwenye kampuni unaonekana boss. Sikiliza sasa. Mimi hapa nipo si nani, kuna makampuni fulani nipo, hata makampuni ya mabenki benki huwa nahusika sana. Sasa nataka nikupe kazi ya uhasibu, unaiweza? Yaani mimi usinichukulie hivi, mimi muasisi, unajua waasisi. Ndio maana hata nilivyokuona wewe nimekuonea huruma, ni kijana ambaye unapotea, ni kijana mwenzangu kama mimi, lazima nikubadilishe maisha yako, niyabadilishe uwe tofauti na vijana wengine. Mi napenda sana kuona vijana tunabadilika sana, kwa sababu mimi mwenyewe nimebadilishwa, si umenielewa? Sasa we upo tayari kuwa mhasibu?
Labda kwenye mambo ya accountants kidogo sio mbaya sana, ila nilipita kwa sababu nilishawahi kusoma mwaka mmoja pale chuo cha Institute of Accountants. Nishasoma mwaka mmoja ya, kwenye mambo ya account account na uhasibu,
Accountant. Kwani yale makaunta yale yanauzwa shilingi ngapi? Yale makaunta yale yanauzwa shilingi ngapi?
yani sio counter,
Yaani wewe sio swala lasema uchukue kaunta unaanza kusoma soma, achana na kusoma. Si umenielewa? Achana na kusoma. Mi nina degree. Yaani wewe ninapokuchukua kukupeleka sehemu mimi najua kabisa wewe una kitu. Achana na kusoma bwana. Hiyo sijui nini hiyo sibuku, wewe unasomaje nyumbani? Wakati unatakiwa uajiliwe. Wewe ukinunua kaunta buku unasomea nyumbani za wapi? Si ndio akili inalala vile vile unazidi kuwa teja.
yani sina maana kwamba buku au accountants ni counter labda daftari. Ninamaanisha kwamba mambo ya kibenki ya kuhifadhi hela, kuweka, kupiga mahesabu vizuri ya kampuni ama biashara.
Ah. Okay.
Ya, yani ni mambo fulani yanahusiana na biashara kiujumla, ndio nilichokuwa nakizungumzia hapo.
Ndio hiyo accountants. Ah! Sio counter book hilo. Ah. Basi sawa, mi hapa cha kufanya wewe usiwaze. Mi nitaongea nao. Kuna mwanangu anaitwa Jimmy Masuti. Nataka nikupeleke pa. Ukale suti fulani. Kasho. Kwa hiyo inabidi unigie namba yako hapa. Ninavyotoka hapa inabidi tuwasiliane. Tuwasiliane nibadilishe muonekano wako. Airport pale. Airport pale nina mwanangu pale. Na mwanangu pale anaitwa Joseph. Nikisema na kuweka pale airport, unachukua hela yako nzuri tu. Na pale hela ya kwanza tu unaweza kubadilisha muonekano wako. Kesh ukaachana na uteja, ukaachana na mambo haya kuibaiba sijui clear una forward, ukaachana nayo. We kijana mwenzangu, kwa nini upotee bwana?
Ah, samahani.
Mimi nina elimu, degree.
Samahani. Sawa, samahani. Nilikuwa naomba kufahamu labda wewe unajishughulisha na nini?
Mimi
Yeah.
yaani kujishughulisha na nini?
Yaani kwenye masuala ya kazi ama biashara.
Mimi najihusisha na kazi, najihusisha na biashara zote. Yaani kazi zote mimi zinanijua, biashara zote zinanijua. Kwa hiyo mimi nagawa tu. Mimi nagawa. Yaani wewe naweza nikakupa biashara au kazi. Nikampata mwingine nikampa biashara au kazi. Mimi na vitu vingi, yaani hicho kinaitwa kipaumbele.
Na uko ofisi gani pia?
Ofisi niliyokuwepo mimi, mi ofisi yangu ni hii tu. Ni hii ambayo nikiona vijana kama nyinyi mataila mateja mnapotea, ndio huwa na wasaini, nachukua namba zenu za simu, nitawapigia ili kwa kuwapa taarifa nzuri. Wewe sasa cha kufanya hapo, wewe unaanza kazi lini? Mimi muda wote nakuweka katika ofisi yoyote. Mimi nakuweka.
Ah, yaani sijaelewa kwamba unataka kuniweka kwenye ofisi ipi, alafu pia sijaelewa kwamba wewe mwenyewe uko kitengo gani, unafanya kazi gani, kwa sababu mpaka sasa hivi sijapata jibu kamili kwamba wewe ni nani, uko kitengo gani na unafanya nini.
Ah, kitengo. Mimi ni KEVOO JOKER. Mimi hapa naitwa KEVOO JOKER. Kitengo changu nilichokuwepo ni kutembea. Kutembea na kuhamasisha vijana kama nyinyi wauni na kuwapa kazi nzuri. Sasa sijajua wewe unataka kazi au hutaki kazi. Alafu mimi nakusaidia. Sijui umeelewa. Mimi hapa nakusaidia wewe maisha yako. Kwa sababu hata ukijipata mimi huwezi kunikumbuka na mimi sitaki unikumbuke. Ila tu fikra yako iwe moja. Kuna jamaa nilikutana naye barabarani akaniambia hivi na hivi, akanipa kazi nikafanya, maslahi nimeyapata kuliko kuwa hivi teja. Kwa sababu hapo unapoenda hata hapo mbele anaweza akakuchukulia wewe mbakaji hapo. Sasa hivi wabakaji kibao kama nyinyi. Basi sawa, wewe utanicheki. Au ni chukua namba kabisa. Chukua namba.
Ah, yaani labda kuna kitu kimoja nilichokipenda kutoka kwako, kwa sababu kuna ofisi moja hivi ambayo mimi nilikuwa nafanyia kazi zamani, walikuwa wanatafuta mtu wa propagandism, yaani wa nini, wazungumziaji wa vitu. Sawa.
Ah.
Kwa hiyo wewe unaonekana unafaa.
Mimi
Ya, unaonekana unafaa kwa sababu the way unavyoongea, sidhani kama umeshawahi kusomea hicho kitu, ila nahisi unafaa.
nimesoma, mimi nina ujuzi. Wewe hapo tutafutane. Wewe kama unanigia namba yako mimi nikusaidie. Kama unataka maneno mimi naondoka. Mimi ndo msaada huko. Mimi hapa mimi naitwa Msaada. Sina ofisi. Haya. Kaa hivyo hivyo. Unayo?
Ya mkosi.
Ana namba teja yule maskini ya Mungu.